Ni furaha kubwa kuweza kuungana nawe tena katika kipindi Maisha ya Akhera, tunapoelimishana, kujuzana pamoja na kukupa matarajio katika akhera yako. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, siko peke yangu, niko naye naibu imam wa msikiti wa Jamia Sheikh Jamaluddin Uthman. Na kabla hatujaendelea, ningependa tu kuwasalimieni kwa salamu za Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika awamu iliyopita tumeweza kugusia kuhusu suala la ndoto na jinsi zinavyojiri, zinavyotokea, kwa nini zinatokea. Basi katika awamu hii yetu ya leo tunataka kujua tena haki ya wale ambao wamefiwa pamoja na yule alofariki ni ipi. Ungana nasi kuanzia awali hadi tunapofika tamati. Karibu sana Sheikh wangu katika kipindi Maisha ya Akhera. Vipi hali yako?
Barakallah. Alhamdulillah, barakallah.
Naam, tujuze pengine hali ilivyo ama hali inavyostahiki wale ambao wamefiliwa. Je, haki gani ambazo wanafaa kuzitekeleza?
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Muhammad Shakombo, mtu anapokufa mbele yako, kuna haki ambayo sisi kama Waislamu tumeamrishwa tumpe na tumtekelezee. Na kabla sijazungumzia hizo haki au sijaigusia, ni vizuri pia tufahamu kwamba kuna adabu fulani lazima tuyazingatie katika maisha yetu pindi tunapofiliwa.
Naam.
Na hii ipo wazi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Abu Salama, Abu Salama radhiyallahu anhu ni katika masahaba ambao waliosilimu wa kwanza na katika watu ambao waliotangulia katika Uislamu, na alikuwa na mke wake Ummu Salama radhiyallahu anha. Tutaangalia hii hadithi alafu tutaweza kutoa darsa fulani au mafundisho fulani katika hii hadithi. Alipopata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abu Salama amekata roho, akaenda mpaka kwa Abu Salama nyumbani kwake.
Salli wa sallim alayhi. Naam.
Alipofika pale akamwona Abu Salama shakata roho, lakini alipoingia akaona kwamba macho yake yako wazi na yameelekea juu.
Naam.
So jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya alipoingia pale ni kumfunga macho. Kwa hivyo mtu anapokata roho, jambo la kwanza atakana kufanya kulingana na hadithi hii, mtu macho yake ikiwa ameangalia juu, siache akiwa wazi, mfunge macho hivi, kwa sababu yeye mwenyewe bwana amekuwa dhaifu kiasi cha kuwa hata hawezi kufunga macho yake.
Naam.
Sasa inabidi tumsaidie. Unachukua mkono wako na wapitisha na wafanya hivi, basi hapo ndo utakuwa mtu umeweza kumsaidia.
Naam.
Na Mtume sallam alipofanya hivyo alisema, mmoja wenu anapokata roho, fa innal basaru, macho yatba'u ruh, yapata roho. Kwa hivyo roho inapotoka macho pia huifuata ile roho, ndio maana macho yakawa ni yenye kuangalia juu. Na maiti ukimwacha katika hali hiyo na macho yake yako wazi hutishia. Na katika kumkirimu yule maiti ni kumfungia macho. Hilo la kwanza.
Naam.
Kisha jambo la pili ni alistirja. Na mtu istirja ni mtu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kando na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kuna dua maalum imekuja unapopatikana na musiba useme hii dua pindi musiba inapokufikia. Na hii dua anayetusimulia ni Ummu Salama radhiallahu anha yeye mwenyewe.
Naam.
Asema Abu Salama alimfundisha kabla kufa. Mume wake alipoona yuanza kukata roho, mume akamwambia, sikiza, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha dua hii, unapopatikana na jambo lolote au musiba, soma dua hii: Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha, ewe Mola nipe ujira katika musiba huu, mimi nitastahimilia, nipe thawabu, na yale ambayo yaliyonifikia nibadilishe nipate bora zaidi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama umeniondoshea neema, na kuomba ya Rabbi nibadilishie nipate neema bora zaidi.
Naam.
Sasa Mtume sallam alipofundisha hii dua asema mmoja wenu hafikiwi na jambo akasema Allahumma ajurni fi musibati wakhlufni khairan min, illa akhlafa Allahu, illa Mwenyezi Mungu atambadilisha bora zaidi. Sasa Abu Salama alipokata roho, Umu Salama naye akakumbuka dua hii baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akasema ee Mola, Allahumma, ee Mola wangu, ujurni fi musibati wakhlufni khairan min. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyefundisha dua hiyo, lakini Ummu Salama akajiuliza, mimi nimemkosa mume wangu, nitampata nani kama yeye?
Naam.
Asema ikanijia kwa akili huku nasoma hii dua. Akasema madamu Mtume amesema nitasoma. Akaisema ile dua. Kisha baada alipomaliza idda, Umu Salama akapata posa.
Naam.
Wajua nani aliyemposa?
Nikitafakari nafikiri itakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ahsant. Alipomaliza idda akaja kuposwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mashaallah. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Lakini Umu Salama alikataa hiyo posa.
Subhanallah.
Akataja sababu tatu. Akasema ya Rasulullah, mimi ni mwanamke mtu mzima, siwezi kukuhudumia vile unavyotaka, siwezi kukufanyia khidma vile inavyotaka. La pili akakataa posa. Sababu ya pili akasema, mimi nina watoto, mimi ukinioa nina mzigo, nina watoto mayatima, mume wangu ameniacha mayatima. Sababu ya tatu ambayo labda watazamaji watashangazwa, Umu Salama asema ya Rasulullah, mimi mwanamke nina wivu ajabu, kubanana siwezi. Asema siwezi
Nafikiri hapo wanawake wengi wataafikiana na Umu Salama.
kweli. Asema ya Rasulullah, mimi mwanamke nina wivu ajabu, siwezi kukaa na wanawake wengine, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hizo sababu tatu si hoja.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wewe kuwa mtu mzima si hoja. Wewe kusema una watoto usiwe na hofu, watoto wako ni watoto wangu. Angalia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema hawa watoto ni mzigo, nitakuwa wewe watoto out, lakini alimwambia la, usiwe na hofu, watoto mayatima, watoto wako ni watoto wangu. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachukua wale watoto wa Umu Salama kama watoto wake. La tatu akasema, wewe kuwa na wivu usiwe na hofu, nitakutilia dua wivu kuondokea.
Nafikiri dua Sheikh wanaume wengi watakuwa wanaisubiria.
Wallahi sijui dua gani Mtume aliomba siku hiyo ikawa sababu ya Umu Salama kuondoshewa wivu.
Naam.
Na katika sababu faida tupata katika hadithi hii, yule ambaye ameoa zaidi ya mke mmoja na wanawake wana wivu, katika sababu ya wivu na shida kupungua ni dua. Sasa Mtume sallallahu akasema nitakuombea dua wivu kuondokee.
Naam.
Kwa hivyo Umu Salama radhiallahu anha akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma hiyo dua, na akakubali hiyo posa, na akabahatika Umu Salama kuwa katika ummahatul mu'minin, katika wanawake bora na katika mama wa waumini, ni mama yangu na ni mama yako.
Naam.
So
Kwa hiyo tumegusia hali mbili, haki mbili.
hali mbili, kuna kule kufunga macho, kuna mwanzo mtu mwenyewe kurudi nyuma kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kadhalika kusema hii dua Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min. Kwa hivyo hii dua Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min ni dua muhimu musiba inapokufikia. Na hii dua masahaba ridwanullahi alaihim, mmoja hataki kosa viatu msikitini, asema hii dua Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu siku moja alikosa viatu vyake, asema ya Rab, akasoma hii dua Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min. Kisha akasema ya Rab, ikiwa huyu mtu aliyechukua viatu vangu ni njaa imempelekea, ya Rabbi msamehe madhambi zake na mfungulie milango ya riziki. Na ikiwa ni tamaa na uwizi ndio tabia yake na mwenendo wake, ya Rabbi jalia uwizi aliofanya leo wa kuiba viatu vangu iwe ni dhambi yake ya mwisho, asifanye tena baada ya leo. Kwa hivyo hii dua mtu huisoma katika jambo lolote.
Jambo la tatu muhimu zaidi pia katika mtu anapokata roho ni kwamba waumini lazima wafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma malaika standby. Mtu akishakata roho kuna malaika pale standby. Hao malaika kazi yao ni kusubiri chochote utakachosema waseme amin. Chochote utakachosema waseme amin. Sasa wewe una khiari, utamke kheri au utamke mabaya.
Kwa wale ambao wamemzunguka.
Wale ambao wako pale, mtu amekata roho, sasa mtu utasema nini? Ni pigo imekufikia, ni mtihani iliyokupata, ni mtu unayempenda aliaga dunia. Sasa Allah yuangalie utasema nini wakati kama huo.
Naam.
Na hadithi ya Mtume sallam hapo hapo katika Abu Salama alipokata roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia wanawake wakizungumza maneno yasiyokuwa sawa, wengine wakilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqulu illa khaira, musinene, musitamke, musiseme isipokuwa ya khairi. Kwa nini mtu asitamke illa khairi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqulu illa khaira, musitamke isipokuwa khairi. Abu Salama amekufa, hapa wako malaika, musitamke illa khairi. Fa innal malaikata tu'minuna ala ma taqulun, chochote mtakachosema hapa hivi sasa malaika wanaitikia amin, ya Rabbi, pokea dua hiyo. Sasa mtu akisema afadhali nife, kwa nini Mwenyezi Mungu anatufanyia hivi? Mdogo, kwa nini ankufa haraka? Ameonewa, musiba, nitafanya nini sasa? Mimi sina riziki, tatoa wapi riziki? Mume wangu amekufa. La, usiseme illa khair.
Nafikiri hilo ni funzo muhimu sana kwa watu kutanabahi na kubadilika katika kutekeleza inshallah.
Ni vizuri sana na ni muhimu sana watu walifahamu jambo hili. Musiba inapomfikia mtu asitamke illa khairi, illa khairi, kwa sababu malaika ako pale, chochote utakachokisema wanasema amin. Sasa Ummu Salama alisema, e Mola, musiba huu umenifikia, nibadilishe bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mume wake ametangulia, akabadilishiwa, akampata nani?
Akapata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akampata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Naam, asante sana kwa funzo hilo. Nafikiri ni jambo ambalo wengi hutekeleza bila kufahamu hiyo kilio kuwa ametuacha, tabaki na nani, lakini kwa funzo kama hili ulilotupa leo, natumai popote pale unapotutizama utakuwa mwenye kulizingatia na kulitilia maanani. Kwa hiyo kusonga mbele ni kuelimishana na kuelekezana. Kwa hiyo tutanabahi, tubadilike, na iwapo unahisi umepotea bwana, uliza njia, usichelewe. Unachukua mapumziko mafupi. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Karibu tena katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tulikuwa tumeachia kuhusiana na swala hili la haki ambazo familia na jamaa wanafaa kutekeleza kwa yule alofariki. Sheikh, tuendelee katika haki hizi na utujuze pia haki za yule alofariki.
naam, bismillah. Huyu mtu ambaye aliyetangulia mbele ya haki, kuna mambo tano muhimu lazima tuyatekeleze. Yaani, ikiwa mzazi wangu ameaga dunia mbele yangu au ndugu yangu Mslamu, maadamu ni mtu Mslamu, kuna haki tano. Haki ya kwanza ni kumlipia deni zake, na deni ni ya Mwenyezi Mungu au deni ni ya wanadamu. Haki ya pili ni kumwosha. Haki ya tatu ni kumfunga sanda na kumkafini. Haki ya nne ni kumswalia salat aljanaza. Haki ya tano ni kumzika na kumstiri kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Hizi ndo haki tano mimi na wewe na mtazamaji tunapokufa ndo lazima tufanyie.
Naam.
Tukija katika haki ya kwanza, deni. Deni tuigawanye sehemu mbili. Kuna deni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna deni ya wanadamu. Deni ya Mwenyezi Mungu imefungamana na ibada.
Mathalan, mtu amekufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amekuwa mgonjwa. Sasa ameshindwa kufunga mathalan wiki moja kabla Ramadhani kuisha na akaaga dunia. Mtu kama huyu deni hilo litatolewa namna gani? Ulama wameizungumzia bila kufafanua. Kadhalika kuna deni ya zaka, alikuwa takana atoe zaka, hakutoa zaka, lazima alilipe hilo deni. Kadhalika kuna deni la nadhiri, mtu ametia nia, ametia nadhiri. Nadhiri ni ibada ambayo uliojilazimisha wewe mwenyewe, Mwenyezi Mungu hakukulazimisha ibada hii, kwa sharti uliofungamana na Mwenyezi Mungu akikufanyia jambo fulani au akikuondosha uzito fulani. Wa bilmithali yattadhih almaqal. Mfano, ibada ya nadhiri ni mja kusema ya Rabbi, mimi ni mgonjwa, ukinipa afya mimi nitafunga siku tatu, au nitatoa sadaka, au nitachinja mbuzi nigawanye nyama kwa maskini. Hii ni nadhiri. Mwenyezi Mungu akakupa afya. Sasa ahadi ulimtolea Mwenyezi Mungu, sasa utatimiza ahadi hii.
Naam.
Nadhiri ni ibada ya kuchinja au ya kutoa sadaka au ya kufunga, umejilazimishia wewe mwenyewe, Allah hakukulazimishia. Ukasema ya Rabbi, ukinifanyia hivi mimi nitafanya hivi. Sasa lazima ufanye kwa sababu Mwenyezi Mungu amekufanyia na wewe tekeleza upande wako, ni deni. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, yufuna bin nadhri, katika sifa ya watu wa pepo ni kwamba nadhiri wanayotia wao hutimiza ahadi. Nafikiri nadhiri imefahamika.
Naam.
Sasa mfano
Lakini iwapo hii nadhiri hii pengine hakuizungumzia kwa wale walio karibu naye itakuwaje?
ni vizuri mtu ajue nadhiri, hasatan ikiwa mtu katika mgonjwa. Ndio maana mtu akiwa katika hali ya uzito, mathalan mzazi wangu mgonjwa, tamuuliza baba, kuna siku wadaiwa saumu hujafunga? Baba, kuna deni mtu wa kudai? Baba, kuna nadhiri ulitia nadhiri labda Mwenyezi Mungu akikufanyia hivyo vile na ukapata. Je, umetimiza ahadi uliyomfanyia Mwenyezi Mungu? Ni vizuri mtu akiwa katika mgonjwa au mtu andike katika wasia.
Okay.
Ni vizuri mtu awe ni mwenye kubainisha.
Naam.
So kwa jumla hizi ndo haki za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kadhalika kuna haki ya wanadamu, deni. Deni ya mwanadamu leo mathalan babangu au mamangu au ndugu yangu akitangulia mbele ya haki, kando na deni ya Mwenyezi Mungu kuna deni ya wanadamu, haki ya wanadamu.
Naam.
Na haki ya wanadamu tuigawanye sehemu mbili. Kuna haki iliyofungamana na mali na kuna haki iliyofungamana na heshima. Sasa mimi kama mtoto wa babangu au mamangu, mzazi wangu au ndugu yangu anapoenda mbele ya haki, ni vizuri nitafute babangu yadaiwa na nani, kwa sababu kuna kudai na kuna kudaiwa. Wale wanaodai ni watarudisha, lazima warudishe, lakini shida ni katika ikiwa yeye ayadaiwa na ameenda mbele ya haki. Kuna hatari kubwa sana katika hili jambo. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alionyeshwa mja wa Mwenyezi Mungu katika ndoto, akiwa yuko katika mlango wa janna, amekatazwa kuingia peponi, yuko mlangoni amezuiwa.
Subhanallah.
Kwa nini? Kwa sababu alichukua deni na hakulilipa. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama msikitini, akauliza, akaonyeshwa katika ndoto huyu mtu kutoka familia gani. Akasimama Mtume sana msikitini akauliza, kuna mtu kutoka al fulani, familia fulani ipo? Hakutaja yule aliyesimulia hadithi, hakutaja ilikuwa familia gani. Alisema familia fulani ipo. Sasa masahabu walishtuka, hakuna mmoja alisema, mpaka Mtume alipouliza mara nyingine ndo akasema, ya Rasulullah, mimi mtu wa familia.
Naam.
Akaambia, ndugu yenu amekatazwa kuingia peponi kwa deni, fanyeni haraka mulilipe. Sasa hapa nafikiri tufahamu dharura ya kulipa deni ya wanadamu ya kifedha.
Naam.
Kadhalika kuna deni iliyofungamana na heshima. Ikiwa wajua babako alimkosea mtu, ikiwa wajua mamako alimkosea mtu, kwa sababu sote mwanadamu, wa kullu ibn adam khata, nenda afate, waambie naomba msamaha kwa niaba mzazi wangu, wala usione dhiki. Hasatan natoa tambihi kwa vijana ambao mama yao huwakosea wake zao. Hii ni hatari kubwa sana. Tatolea kisa mwanamke ambayo yuko mji wa Mombasa, alipokuwa akikata roho akawa yateseka katika maradhi, akasema niitieni fulani, mwanamke fulani.
Na huyo binti aliolewa na kijana wake.
Naam.
Kijana wake akawa ni mwenye kwenda Saudia kufanya kazi, na binti akawa yuko pale nyumbani kwa nyumba ya mamake mume. Lakini huyu mama alimtesa huyu msichana, na msichana akawa ni mwenye kustahimilia mpaka yule kijana akaona mamangu ataingia motoni kwa ajili ya huyu mwanamke namna anavyomtesa, akampa talaka, akamwambia nenda zako. Na huyu mama dhulma aliyofanya hajawahi kuomba msamaha, hajawahi kuomba msamaha. Baada ya takriban miaka 20 mwanamke yule ashaolewa na mume mwingine, ashapata watoto. Mwanamke katika hali uzito, wajua mauti ikifika haki huja, wajaat sakratul mauti bilhaq, hakuna kudanganyana hapo.
Naam.
Sasa hapo mtu ajue inaenda mbele ya haki. Huyu mwanamke akakumbuka dhulma alizomfanyia huyu binti ambaye alikuwa ni mke wa kijana wake. Alipoitwa akaambia, nakuomba msamaha, mimi nateseka hapa katika mauti. Yule akalia akamwambia nishakusamehe. Lakini hapa pana swali, ni watu wangapi wana bahati ya kuweza kuomba msamaha kabla hajafa? Ikiwa wajua umemdhulumu mtu, sasa hivi kaombe msamaha. Wasema swallow your pride, nenda kaombe msamaha. Sasa kuna haki iliyofungamana na heshima, na kama mzazi wako wajua hakuomba msamaha yeye mwenyewe, wewe hamu yako ni mzazi wako asiingie motoni.
Naam.
Nenda kwa niaba ya mzazi wako, ambie najua babangu alikukosea, najua mamangu alikosea, najua ndugu yangu alikukosea, na kuomba msamaha kwa niaba yake, hata kama ni kumpa zawadi, hata kama ni kumpa mali, yani mradi mzazi wako, ndugu yako, jamaa yako asamehewe.
Naam.
Kwa hivyo haki ni mbili, haki ya deni na haki ya heshima. Na hii ndo nukta ya kwanza, kutekeleza haki ya mwanadamu na haki ya Mwenyezi Mungu. Nukta ya pili ni kuosha mwili. Tutaosha vipi ile mwili? Ni sahali sana, ni watu wanaona ni jambo zito. Mimi na wewe huoga janaba, na janaba mtu huoga kwa sababu amefanya tendo la ndoa, au mathalan amepata kulala akaona ametokwa na maji, au mwanamume au mwanamke, au mwanamke pia anapopata siku zake za damu kuna mbinu fulani huoga.
Naam. Naam.
Sasa huyu maiti vile unavooga janaba ndo wamogesha yeye. Hakuna jambo zito katika kuosha maiti. Vile unavooga wewe janaba ndo wamogesha yeye, na utafuata sunna Mtume sallam katika kuoga janaba vile unavooga wewe. Na ukianza kuosha maiti lazima uwe na hail. Wanaposema hail ni kitu ya kuzuia, ima khirqa, nguo au gloves. Usishike aura ya mtu aliyekufa moja kwa moja kwa mkono wako.
Naam.
Sasa jambo la kwanza ni utajaribu kuondosha najasa ikiwa iko na najasa. Kama mtu ametokwa na haja kubwa au haja ndogo, utamuosha mwanzo. Kando na kumuosha, utafanya bidii umkamue apate kuosha. Namna gani? Sasa angalia, wachukua mkono wako namna hii. Mkono wako ukichukua namna hii, si hivi ni tumbo, tumbo yake wambeba juu hivi. Sasa mtu kama amelala hivi, wamnyanyua kichwa kidogo, waibeba, na hii mkono wako waitumia wa massage nayo kwa tumbo yake. Sasa kando na kumwosha najasa, kadhalika kama kuna kitu limebakia ndani ya tumbo waitoa, wafanya hivi, kwa sababu hawezi kutoa haja zake. Na ni muhimu wafanye hivyo kwa sababu gani? Ili baadaye ukimfunga sanda asianze kutokwa na najasa.
Okay.
So utamuondosha, utafanya hivyo tumbo yake, utamnyanyua hivi, kuanzia hapa juu utafanya hivi, wa massage taratibu. Wengine husukuma na kufanya hivi, la, ukitumia hapa hivi mkono wafanye hivi. Hiyo ndo njia ya kwanza. Mwanzo wamwosha sehemu za siri, kama kuna najasa kadhalika wasaidia katika kuondosha ile najasa.
Naam.
Sawa.
Naam.
Kando na hayo, sasa ukishafanya hivyo wamtawadhisha. Tulisema ni vile vile ulivyooga janaba. Ni kama mmoja wetu anapoenda chooni, kama ameoga janaba, amefanya tendo la ndoa, yeye mume au mke, kitu cha kwanza ataosha viganja, kisha aoshe sehemu za siri kuondosha najasa. Na kama ana haja atafanya haja yake ndo aje kuoga.
Naam.
Baada hapo utaanza kumtawadhisha huyu maiti. Utaanza na viungo vya udhu, utamuosha viganja, Sasa maji ya mdomo haizi kusukutua mwenyewe, utatia kidole ile maji na pua utamgusisha maji ndani, madamu haizi.
Naam.
Kisha utamosha uso vile unavyotawanda, kisha unamosha mikono, kisha unamosha kichwa, kisha
Maliza na miguu.
naam. Ukishamtawadhisha sasa, waanza na kichwa kama vile unavooga janaba. Waanza kuosha kichwa upande wa kulia mara tatu na upande wa kushoto mara tatu. Ukishaosha kichwa, waanza upande wa kulia vile unavooga janaba, wamosha upande wa kulia, wamosha upande wa kushoto, kisha wamosha. Sasa utamosha mara ngapi? Una hiari, weza kumosha mara tatu, weza kumosha mara tano, weza kumosha mara saba. Lazima iwe ni wanavyosema odd numbers, imma tatu au tano au saba, ukitaka hata tisa. Sasa unapomosha maiti, sharti ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema unapomosha mara ya mwisho, unapomosha ikiwa umeamua kumosha mathalan mara tatu, mara kwanza, ya pili na mara tatu ndo mara mwisho, utatia kitu inajulikana kama kafur, ndo iwe ya mwisho, na hii katika maji, naam, alafu ndo utamwaia naye.
Utaitia katika maji. Okay.
Ikiwa umeamua kumosha mara tano, utamosha mara nne, mara tano ya mwisho utatia kafur, kala white nyeupe hivi, utaitia ndani ya maji alafu utamwagia, na ina harufu kali kidogo. Sababu ni kwamba yani mwili ukiingia katika kaburi isioze haraka, au ikiwa mwili watoa harufu, harufu isidhihirike kwa wingi. Sasa hapo utakuwa ushamaliza kumosha maiti, na ukimwosha maiti utamosha bilmai wa sidr. Mai na sidr ni tunavyosema majani ya mkunazi. Ikiwa hakuna, kwa nini majani ya mkunazi? Kwa sababu ulama wanasema fiha raghwa, iko na mapofu. Kama hakuna mkunazi hakuna shida, waweza kutumia sabuni. Kuna nukta mbili muhimu lazima tuyazingatie katika kuosha maiti. Nukta ya kwanza ni kwamba yule maiti asikashifiwe, bimaana tupu yake isionekane. Sasa hapa pana swali, utamosha vipi bila kuona tupu yake? Utachukua nguo mmoja, atashika upande ule na upande ule na mtu kule na kule. Sasa watu watashikilia hivi na wewe waosha kwa chini, especially ikija katika sehemu za siri, waosha kwa chini.
Kwa hiyo yani uhakikishe kuwa macho yako hayaoni ile tupu.
Ukimgeuza mwafinika. Maiti wa Kiislamu huheshimiwa namna mtu alivyojistiri tupu yake. Mimi na hapa, mimi nawe tumevaa nguo, hatukukaa uchi. Sasa kwa nini mimi na wewe tunapokufa tukashifiwe? Kwa hivyo ni lazima maiti anapooshwa asikashifiwe, isionekane mwili wake au tupu yake, hasatan ikiwa ni sehemu za tupu za mbele au za nyuma. Hilo la kwanza. Nukta ya pili ambayo ni muhimu pia katika masala ya kuosha maiti, ni vizuri wapatikane katika kila familia mtu ambaye yajua kuosha maiti, mwanamume au mwanamke, kwa sababu mtu wako anapooshwa si kila saa uitamlete muosha mwenye kuosha. Wewe mwenyewe kama mtu ambaye umefahamu dini, wewe kuwa ni mwenye kuosha watu katika familia yako, uwe mwanamke au uwe mwanamume. Kwa nini mamangu au babangu aje kuoshwa na mtu mwingine? Mamangu ataoshwa na dadangu, mimi nitamosha babangu. Kwa nini niite mtu mwingine aje kuona mwili wa babangu? Kwa nini niite mwanamke wa nje aje kuona mwili wa mamangu? So katika kila familia ni dharura ipatikane, na hikma iko katika hapa ni kustiri aibu ya maiti, kwa sababu kuna watu wengine, Mwenyezi Mungu awasamehe, wanapoosha maiti wanatoka pale na humsengenya yule, ah, umeona mwili wake vile ilivyo, iko hivi, iko vile, iko hivi, iko vile. Haipaswi Muislamu kutoa aibu ya maiti kabisa kabisa kabisa. Naam.
Naam, pengine utuelezee baada ya kutekeleza haki hii ya kuosha maiti, sasa tutahitaji kumkafini na inatekelezwa vipi hii kafan, ndio tuende katika swala ya janaza.
Naam, kafani au sanda ni nguo tatu nyeupe. Mimi na wewe tukitoka duniani na mtazamaji, hatutakuwa na hizi nguo, tutatoka tukiwa uchi. Sasa kabla hatujafunga sanda, maiti ashaoshwa. Jambo la kwanza ni huwekewa pamba, pamba katika tundu, macho, sehemu za siri, nini, kwa sababu ushamosha, ili ikitoka najasa yoyote isifikie katika sanda, kwa sababu huyu mwamepeleka msikitini.
Na ikiwa itatokwa na najasa kwa sehemu ya nyuma au mbele, italeta shida katika carpet ya msikiti na nini kadhalika. Huyu mtu mmemtahirisha, mwampeleka mbele ya haki, msimpeleke ikiwa na najasa.
Naam.
Kwa hivyo ile kuchukua tahadhari, mtaeka pamba, utaisukumiliza katika sehemu ya nyuma na mbele, tupu ya mbele na makwapa na tundu ya macho na pua, yani tundu yote. Na Shakombo, sikudanganya, katika maiti ambayo utakayoosha hakuna watu wazito au maiti ambayo huchukua wakati mwingi kama maiti anayevuta sigara au mwenye kuvuta shisha.
Subhanallah.
Huwa ni kazi kwa sababu kila ukimfinya vitu vyeusi vinatoka.
Kwa sababu gani?
Nafikiri ni ile tobacco au taka. Mwingine hutoka hapa hivi, mwingine vitu vyeusi hutoka hapa hivi. Unaona yanatoka kwa mdomo. Sasa ile tobacco hutoka. Afadhali uambiwe uoshe watu 10 ambao hawavuti sigara kuliko kuosha mtu mmoja anayevuta sigara kutumia shisha. Kwa sababu huyu kila saa wewe hutaki atoke nje, mara waona sanda imekuwa nyeusi, ni zile vitu vyeusi vinatoka.
Basi kwa haraka haraka tueleze tu jinsi ya kutekeleza hii haki ya kumfunga sanda.
Hii haki ya kufunga sanda, hii haki ya kufunga sanda ni mwanzo uweke pamba.
Muda unasi.
Utamwekea pamba hasa akiwa ni mtu mvutaji sigara ama alikuwa ni mtu wa kutumia shisha, huwa ni kazi. Au utaweka katika sehemu za nyuma, au kama alikuwa na vidonda amefanyiwa operation, ameshona, utafinika vizuri pale ili damu isitoke. Kisha hapo utachukua nguo. Nguo ya mwanamke na mwanamume hutofautiana. Kwa jumla hufungiwa sanda, lakini mwanamke ana jambo la ziada. Jambo gani? Mwanamke ana nguo nusu hufungwa mpaka katikati, kisha kuna kama nguo hutobolewa hapa katikati, akavishwa kama dera kwa kichwa hivi. Kadhalika kuna nguo nywele zake hufungwa pisi tatu, 1 2 3, kisha hizo pisi tatu zikafungwa pamoja, kisha akavishwa kama kofia kuzuia nywele zake zisitoke. Baada hapo akishavishwa ile kofia na kama shingo ile kama dira ametiliwa hapa na ile katikati, sasa zile zilizosalia atafanywa kama mwanamme. Kivipi sasa? Mwanamme yeye havishwi ile dira wala yeye hufungwa moja kwa moja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tuchague katika kafan sanda, tuchague rangi nyeupe. Atawekwa mtu pale katikati. Akiwekwa katikati, kufunga sanda ni rahisi sana. Mtu mtamweka pale na mtakuwa mwashikilia nguo upande mmoja na kila ili asikashifike. Kisha mtachukua nguo, mtamweka kama nguo ni hapa mpaka hapa, mtamweka hapa katikati. Mtachukua nguo upande huu muilete huku ya kwanza, alafu ya pili, alafu ya tatu, alafu ya nne, alafu ya tano, alafu ya sita. Ni nguo tatu umeziweka pamoja. Umeziweka 1 2 3. Mtu yuko hapa katikati, wachukua this side weka huku, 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 this side weka huku. Kisha wafunga fundo kwa miguu, wafunga fundo kwa kichwa. Baada hapo ukishafunga sanda itakuwa tayari twamwandaa ndugu yetu, tumpeleke msikitini tumwombee, kisha atiwe ndani ya kaburi, ndo tushatekeleza haki yake.
Shukran za dhati Sheikh wangu kwa kuweza kutupatia manufaa haya. Natumai mtazamaji popote ulipo utayazingatia na kuyafuatilia katika mambo ambayo tumezungumzia leo ni kuhusiana na haki ambazo yule aliyefiwa anafaa kutekeleza na pia haki ambazo yule aliyefariki anafaa kutekelezewa. Shukran za dhati kwa wale wote walioweza kukiunganisha kipindi hichi na kukiweka hewani, kuhakikisha kuwa unakipata kwa uzuri zaidi, na kwa wanasa wetu picha, asanteni sana kwa kazi nzuri, pamoja na mwelekezi wangu, mtayarishaji, wale wote ambao wameweza kukiafikia kipindi hichi cha leo. Ila kabla sijaondoka, kama ilivyo ada, maneno ya kalamu yangu yanasema hivi: kiza kinene kitakapotanda, siku akikutaka jalali, katika maskani ambapo haitokufaa yako mali, utakapoitafakari dunia ukitamani njema amali.
Ikuzidishie au pengine ikupunguzie yako hali. Haina japo marudio, dunia daima jipe tahadhari. Haitakagi mbwembwe wala ulimbwende kaburi. Maasalam.
لا